Kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji.
Anasemaje? Rudia tena.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, naye yeye naye akaanza kuhitaji.
Tunaona tatizo limeingia, jamaa ameomba kulisi kwa nani? Kwa baba yake, kwamba nipatie pesa sehemu yangu ili utakapokufa ufage kabisa, sitaki mambo ya nini ya milasi na nini. Huyu jamaa akapewa. Biblia inasema akaenda nchi ya mbali, pengine akaenda Marekani. Alipoenda katika nchi ya mbali akatumia vyote. Alipotumia vyote, Biblia inasema huyu mtu baada ya kutumia vitu vyote alivyo navyo akaanza kuwa mhitaji. Tatizo likaanza. Mtu yeyote ambaye hana kitu kabisa mfukoni mwake, kama ni mwanafunzi, unatumiaje pesa mzazi wako unapoipata? Hii ndio nafasi ya kuchukua pesa kwako ya mtaji. Unapataje fedha kutoka kwa mzazi? Je, unakula tu hiyo hela? Unakula na wakati mwingine unajua kama kuna mkataba na mzazi wako kwamba kila mwisho wa mwezi utakuwa unapewa pesa, ufanyeje? Utatumia. Kwa hiyo tatizo kubwa linaloanza kuja kwa mtu ni pale anapokosa pesa, wizi, uasherati, uongo, ufitini na vitu mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mfano sasa hivi kuna kitu kinaendelea katika dunia kwamba kuna vijana sasa wamekuwa kama homosexual, wanajiingiza kama mambo ya ajabu ajabu kufanya jinsia moja, lakini tatizo linaanza ukiwa bado wapi? Shule ya msingi au sekondari. Lakini tatizo kubwa ni nini? Tatizo kubwa lililopo ni matumizi mabaya ya pesa. Unajua kuna watu ambao wanazoea kutumia pesa zao vibaya. Kwa hiyo nikasema kwamba lazima uwe na 100 ya pesa yako unayopata. Ukijitahidi kutumia katika maisha yako nusu ya pesa unayopewa na mzazi, wewe utakuwa bilionea baadaye. Lakini kama huwezi kutumia 50% ya wazazi wako, unakula hela yote, yaani wewe ni maskini mbaya sana katika taifa la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mwenzako, wewe ni maskini au tajiri? Kwa hiyo tajiri tunaanza kumsoma kwenye eneo hili. Yaani kuna leo kuna wanafunzi hapa wako hawajaingia hata kwenye majukumu, wameshaanza roho ya kukopa, wanakopa. Yaani hajaingia kwenye majukumu tayari wameshaanza kukopa, wewe nikope. Yaani alishasema nikitumiwa pesa na mama nitakulipa. Hebu jifikirie huyo jamaa baada akiwa mkubwa atakuwa mkopaji kiasi gani? Eh? Kama unapewa 10,000, jitahidi utumie shilingi ngapi? 5. Wewe ndio utakuwa mwanaume. Mara ya kwanza itakushinda, mara ya pili itakushinda, mara ya tatu, mara ya nne, jaribu mpaka mara 21 utaweza na utakuwa winner. Jina la Bwana libarikiwe. Siku toka hapa zimebaki asilimia ngapi? 50. Tunaigawa hivi asilimia hizi. Ukijitahidi hapa tunasema 20% ni ile ambayo matumizi yasiyokuwa ya lazima. Kwa mfano pipi, kumnunulia mwenzako, usitoe. Jina la Bwana libarikiwe. Uko kwenye budget kabisa, 20% natumia vitu visivyokuwa vya lazima, kwa mfano soda, nini nini, 20%. Kwa hiyo ukitumia asilimia yako 50 utakuja kwenye asilimia yako ngapi? Kwa hiyo 70% ndio unatakiwa ule ya kwako, na baadaye kila pesa unayopewa na mzazi wako 20% imebaki kama akiba ya baadaye. Lakini kumbuka, katika nchi yetu hakuna nchi nzuri kama Tanzania. Unasomeshwa bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6. Ukimaliza form 6 chuoni pia unasomeshwa bure, na mbaya zaidi ukienda chuoni wanakupa nini? Wanakupa mkopo. Yaani ni nchi nzuri kabisa. Ndio maana kuna nyimbo moja inasema Tanzania, Tanzania nakupenda kwa moyo wote. Yaani Tanzania ni nzuri. Nifunza 10% nikasema unamtolea Mungu kama zaka, maisha yako yanakuwa yamebadilika kabisa. Sikiliza, ilivyo ya ajabu hii Tanzania na nilivyoipenda, pamoja na kutokuwa na akiba, jinsi walivyofanya wazazi wetu. Na ukitaka kuoa, baba yako mama yako wanakuolea wewe, hauna hata mia kwenye mfuko. Akupe nini Mungu wewe baada ya eh?
Lakini huyu mtu unashangaa anaenda kuoa ana hata asilimia ngapi? 20. Sikiliza nikwambie, ukianza chuo ukaenda chuo lile gumu ukawa na tabia hii ya asilimia 20, utakapomaliza chuoni, chuo chako umemaliza miaka yako mitatu, nataka nikwambie utakuwa na shilingi milioni 3. Hii milioni 3 hautamuomba tena rais akuajiri. Wewe mwenyewe utajiajiri huku ukisubiria nini? Kuajiri. Jina la Bwana libarikiwe. Huu mfumo ndio wanaoishi watu matajiri. Maskini siku zote waga anatumia kana kwamba kesho atakufa. Kwenye Biblia yote maskini anaga akiba. Haleluya. Kwa nini? Anajua kesho ni ya Mungu, niwekeje akiba? Haleluya. Ndio maana sasa utakapofika pale, utakapofika sasa, hii hapa asilimia 20 ninaiweka wapi? Yako matabaka kama tunasema kitu kinaitwa UTT AMIS. UTT AMIS ni ununuzi wa vipande ambalo msimamiaji mkubwa kabisa ni Wizara ya Fedha Tanzania, ndio wanasimamia habari ya UTT AMIS, ni ugawaji wa vipande. Kwa hiyo hiyo huwa inagawanyika. Kwa hiyo uwekezaji ambao unazungumzia, uwekezaji ni zaidi ya miaka 5 mpaka miaka 10 ndio unaanza kuona nini? Mavuno na pesa. Haleluya. Usifikirie nikifika chuo nianze kuuza mitumba, utakuwa umefilisika. Haleluya. Kwa hiyo hiki kitabu watasoma nafikiri form 4 katika ukurasa wa 37. 37 UTT. Alafu hiki kitabu alikuwa nayo Bright tena. Bright kitabu iko wapi? Amefungia. Iko wapi yule Bright wa form 2? Mtihani. Unaona sasa. Mtasoma wale waliokuja jana wale ndio utawapa hicho. Kwa hiyo utasoma na mwisho wa mwezi wa 12 matajiri wote Tanzania wawekezaji, hata kama uliwekeza shilingi 10,000 utakuwa Mlimani City, utasikiliza mabilionea wakiongea kuhusu pesa zao walizowekeza na namna ya uendeshaji wao. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwekezaji huo ni nini? Ulianzia mwaka 2003. Pia cha ajabu, nataka nikwambie, katika huo mifuko hii hamna maskini hata huyu, kwa sababu maskini aache laki yake moja, mwanangu anasema wewe, kwa nini sinunue Samsung? Achaga mambo yako. Hawezi kuwekeza, hawezi. Sikiliza, hili eneo lote hili la Tanzania hili la Tumbi hapa lote hili, kuna jamaa mmoja aliwekeza mwaka gani? Mnakumbuka mwaka gani? Ni nchi gani wamewekeza hili eneo? Na nchi gani nyingine? Mwaka gani? Piga picha. Ungekuwa wewe Tanzania unaweza ukanunua eneo namna hiyo? Angalia ukiweka kwenye kibubu mwanangu, unakiangalia mara kwa mara. Imefika ngapi? Acha hayo mawazo. Haleluya. Kwa hiyo ukifika chuo ukawekeza UTT, ni mfuko ambao ni wa serikali, unamilikiwa na serikali. Na mkurugenzi mkuu anachaguliwa na rais. Lengo lao nimekwambia, walikuwa ni matajiri wamewekwa pale, ni matajiri tu ndio wamiliki ule mfuko. Sasa hivi nataka nikwambie vijana katika huo mfuko ni asilimia 00.9. Kwa nini? Vijana wengi hawataki kuwekeza, wanataka kubet. You know kubet mpira, vitu mara nyingi. Nimepata 10,000 ala fulani. Nimepata 100,000 ni fulani. Watu wengi mnapenda kubeti. Hata wewe unabeti. Ni mjinga mmoja mkubwa sana. Unataka pesa za faster faster. Hakuna kubeti. Wewe nenda slow slow. Haleluya. Nenda slow slow slow. Alafu mtu asijue. Kwa hiyo usipende kubeti. Unabeti ili wewe. Alafu sikiliza nikwambie, hela ya muhindi haiendagi. Unaweza ukabeti mara ya kwanza ukashinda, mara ya pili bora ubeti alafu uondoke. Ukikaa pale pale zote zinaliwa. Hela ya muhindi haiendagi ovyo ovyo. Sijui kwa nini alitegesha lile. Wamelitegesha. Unajua wajinga sana wale wahindi. Baki mabeti sasa wenzako wananani. Sasa ukisoma hicho kitabu utakutana na vitu vingi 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 ambavyo vimo kule. Ukiweka hivyo maisha yako, ukimaliza unawekeza UTT. Unapomaliza tu miaka yako 5, miaka yako 6, utashangaa kwenye akaunti yako Na milioni labda 5, 6, unaweza ukafungua grocery, unaweza ukafungua nini, hautahangaika tena na habari ya nini, eh?